Leo ndo leo, leo kivumbi na jasho, kivumbi uko group stage kafu group D, umeliona?
Umeliona.
Yuko Ahali mwenyewe mwanamme kabisa, yuko Belouizdad, mko Yanga, mko na Medeama, mnatoboa.
Toboa lazima tutoboe. Timu Yanga ni timu bora. Na kwa sasa hivi Yanga inavyoonekana kwenye kundi lake anaweza akafanya vizuri kama watu wanavyojua Yanga ni kama underdog. Kwa uwezo anaonyesha Yanga kwenye ligi kwa sasa hivi tunavyoangalia timu yetu inacheza mpira wa kisasa zaidi na timu tunayo, sio timu labda kubabaisha. Timu tunayo na sio vile vile tunaweza hali yoyote inavyokuwa lazima sasa katika hatua ya makundi tuvuke.
Mwaka wa mwisho mnapoteana kabisa kwenye ramani ya CAF Champions League. Said Banuzi anakosa penalty na huyu huyu Ahali leo mnakutana naye kwenye group D. Mna nini cha kumfanya Ahali ili aendelee kuiheshimu Yanga? Kwa sababu wana Yanga wana kisasi na Ahali, lakini Ahali hawajui kama Yanga wana kisasi naye.
Unajua kipindi kile wachezaji wetu walikuwa kidogo hapo vizuri. Kwa sasa hivi timu zetu tunayo na tuna wachezaji bora na quality. Wanaweza wakafanya vizuri hali sasa tukamfunga nje ndani.
Ahali huyu huyu aliocheza na Madrid mumfunge nje ndani.
Kwa nini asifungwe? Kwani mpira si ukiingia kopi tu unafungwa? Yaani mpira ukiingia kwenye kopi unafungwa. Usiangalie hali ya hali. Au hali ya vile vile anapigia mahesabu vile anaipigia mahesabu Yanga. Shaelewa? Kuna vitu viwili ujue hapo angalie. Wewe mwenyewe vile vile hali ya hali anaipigia hesabu Yanga kwenye makundi vile vile. Na Yanga imefuzu kwenye kombe la finali imecheza kutokana timu nyingi vile vile wanaiogopa Yanga kwa mafanikio aliyofanya katika kombe la shirikisho. Kwa hiyo Yanga vile vile ni bora kama hali ya hali tu. Sema renki kidogo ndo nimetofautiana.
Yaani ukija kupanga kwenye renki kwenye chafu kwenye CAF Champions League utamwanza Yanga, utamwanza Ahali, utafuata Belouizdad, Yanga na Medeama ndio watakuwa kama watatu na wanne kwa maana underdog kwenye group. Sasa hichi kinakutizamia nini wewe kama mshabiki wa Yanga kujiona kwamba nyie na Medeama ndio mnaonekana kama underdog katika kundi lenu, kundi D?
Nikwambie kitu. Yanga sawa na ndogi sasa hivi. Yanga ana timu bora. Yanga ni timu nzuri vile vile. Unavyoangalia wewe kama unavyosemea mtazamo wako wewe Yanga kama underdog, hiyo mimi nitakupinga. Kutokana Yanga kacheza finali kombe la shirikisho.
Sasa
Tunaenda klabu bingwa. Ushaelewa vitu vizuri hapo.
System ilikuwaje? Anayepoteza CAF Champions League anapelekwa CAF Confederation League. Kwa hiyo tuseme kama maluza wa CAF Champions League ndio ambao wamepelekwa CAF Confederation Cup. Kwa maana hiyo basi CAF Champions League kuna majiant na wanaume wa kweli kweli ambao wanaliwakilisha bara la Afrika.
Yanga vile vile mwanaume. Yanga kwa kutana naye vile hali ya hali kama anavyosema mwaka huo hiyo miaka ya nyuma, si ndio? Tumetoka tumefungwa kwa penalti. Hiyo hali ya hali yao unajua wewe. Lakini leo tumekutana naye kwenye makundi. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo mwenyewe hali ya hali anaipigia hesabu Yanga. Afanye nini imradi amfunge, na sisi tunampigia hesabu yeye. Alafu hatuwezi kusema kukubali tufungwe. Sisi tuna historia yetu, hatuwezi kukubali tufungwe mara mbili. Tumevunja historia katika timu kibao, mwenyewe unazijua. Sawa. Yeye kama hali ya hali akikutana na Yanga, si wenyewe kama wachezaji wa Yanga watajituma vizuri, watakuwa confidence. Sawa, sisi Yanga nania tunamfunga hali ya hali.
Mtani kamleta Ahali mara nyingi sana hapa Benjamin Mkapa, na tarehe 20 Ahali anakuja kwa sababu ya Simba Sports Club kwenye michuano ya Super League. Huyu huyu Ahali ana uzoefu sana na uwanja wa Benjamin Mkapa. Haiwatishi nyie kwamba Ahali akija Benjamin Mkapa itakuwa rahisi sana kwake kuchukua pointi 3?
Sawa, Simba na Yanga tofauti.
Lakini Simba, Ahali hajawahi kumfunga Simba kwa Mkapa.
Kweli hajawahi kumfunga, ila Simba na Yanga ni kitu vitu tofauti. Yanga na Simba. Ya Simba anamuita huyo na usema tarehe 20 Benjamin Mkapa anacheza naye.
Simba na wachezaji wake na Yanga ni tofauti. Yanga na wachezaji, mimi naona sasa hivi Yanga na wachezaji wengi wana quality kuliko Simba. Kutokana na nini nakwambia hivyo? Ukiangalia hata mpira unaocheza Simba na Yanga sasa hivi una utofauti mkubwa sana, tofauti na zamani. Huyo huyo unasema Al Ahly na Simba. Al Ahly amekutana mara ngapi na Simba? Lakini kwa tunaona mpira wa Al Ahly yenyewe juu jasho linamtoka kwa wao Simba.
Nyama alikufa 5, umesahau.
Sawa, kufungwa ni kawaida. Kafungwa Man City na watoto wale. Yaani kwa mpira sasa hivi mpira wetu tunauenda nao, usiangalie tu jebedali akiingia pale atamfanya mtu yoyote anavyotaka yeye. Mpira umebadilika. Mpira sasa hivi una sayansi sana. Na mpira umebadilika sana. Huyo huyo Simba anaweza kusema yeye anafungwa 5, anaweza kutana pale akaonyesha maajabu yake akamfunga goli moja mbili. Lakini kafungwa juu Al Ahly, hajatoa sare. Katoa sare, anasifika Simba katoa sare na nani? Na Al Ahly, timu kubwa klabuni kubwa Afrika. Sasa ndio hiyo kwa Yanga, inawezekana siku yao ikakutana kweli, kashangaa Yanga anamfunga goli moja au katoa sare, lakini tunafanyaje? Mpira ndio unavyokwenda, ndio unavukua. Huo mpira ndio unavukua katika sasa hivi mpira unavyochezwa.
Kwa hiyo kwenye ile group D ambayo yuko Ahly, mko nyie Yanga, yuko Belouizdad, yuko Medeama. Yupi mnayemhofia mnaona huyu ndo tutaenda naye? Kwa sababu nyie si mmesema mnaenda robo finali, yupi mtakayeenda naye nyie robo finali?
Kama mimi sijasema kama tunaenda robo finali.
Unajiogopa?
Sijiogopi. Sijiogopi. Sijasema mimi kama naenda robo finali. Ila kundi letu sisi. Kundi letu sisi.
Afu kwanza kabla hujaenda huko.
Ngoja basi
Ngoja kabla hujaenda huko. Mashabiki wa Yanga wanasema oh, si hata tukitolewa robo finali sisi tushafanikiwa. Mipango yetu ilikuwa sisi kufuzu kufika tucheze hatua ya makundi kwa sababu takriban miaka 25 hawajacheza. Kwa hiyo nyie mshafikisha malengo.
Unajua kila mtu ana mtazamo wake. Wao wanasema tumefanyikiwa. Sasa tunaweza kusema tumefanyikiwa kutokana kweli hatujaingia muda mwingi. Umeona? Lakini kwa mimi kama mimi, kwa mpira wa sasa hivi na soka letu la Tanzania linavyokuwa, sisi kidogo tunajipambanua sana, na hata vilabu vya nje wanajua Tanzania sasa hivi kuna mpira unachezeka. Sio tuingie tukupukurupu. Ushaelewa? Kwa hiyo basi kutoka kundi letu sisi tunarudi pale kwa mada yetu, kundi letu sisi la Yanga. Mimi sijakwambia kama nitaenda robo finali au vipi. Ila mimi naangalia mpira jinsi unavyochezwa. Umeona? Kundi letu sisi bado ni gumu. Kuna vilabu vyote vinne vilivyofika pale ni wote wagumu. Na watu sasa hivi wamesajili, na mpira sasa hivi pesa sio maneno. Kuna wachezaji kibao wa quality hizi vilabu unavyoona wewe wanacheza mpira mzuri, na vilabu wanacheza mpira hadi kafika pale hatua ile usifanye masiara. Kwa hiyo yani matokeo yote sisi tunapatikana katika kundi letu sisi wenyewe tunafurahi vile vile. Kwani tumejipambanua na vilabu vingi wameshatujua Afrika, tumecheza finali, finali yenyewe dhulumati ile ndio hivyo.
Dhulumati wakati sheria inasema goli la ugenini lina faida.
Kama sheria Hiyo sheria inajulikana.
Mmefungwa. Hapo wananchi mnatamba sana, onye ndo watu wa kwanza kushinda mechi ya mwisho ya fainali na mjapewa kombe. Sheria mmezisahau, goli la ugenini.
Sheria ni zipo, goli la ugenini tunajua. Ila sheria zile pale, ile sheria yao
USM Alger alipata goli 2 kwa Mkapa, nyie mmepata goli 1.
Sawa, lakini angalia kitu kimoja, wale wametutoa sasa nje ya mchezo. Mafataki. Alafu wale jamaa leo sijui kama mfungiwa au vipi. Maana nasikia watu wanaongea, kuna kila mtu anaongea lake. Lakini sisi wa Tanzania ukifanya vile tunaonekana sisi wao wagomvi, tunaletea fujo Waarabu. Hata sasa mimi mwenyewe nikiangalia, ndio maana anasemaga mipira ya Afrika Afrika hii ukifuatilia sana pasua kichwa. Bora mtu uangalie Ulaya au wapi. Kutokana na nini? Ukiangalia ile finali ilivyokuwa inavyochezwa, halafu ana mafataki anavurushwa. Ile ni kuwa too much. Mchezaji unamtoa katika muona kabisa mpira. Umeona? Lakini hapo hapo
Sasa mbona nyie alivyokuja hapa USM Alger nyumbani, washabiki wa wachezaji wa 12 kwa maana ya mashabiki hamjafanya kama alichokifanya Usma?
Unajua sisi
Mpira hauna ustaarabu unajua.
Ni kweli hauna ustaarabu, lakini sisi kama sisi
TP Mazembe anachukua kombe Uarabuni, walifanya fujo mpaka kipindi hicho rais wa Kongo mwenyewe alitoa kauli kwamba mashabiki kafanyeni fujo, shangilieni tuchukue kombe. TP anachukua kombe ugenini.
Sawa, kipindi hicho wanavyosema wewe tofauti na sasa hivi. Sisi hapa tulifanya fujo kidogo, tumeambiwa tusifanye fujo, tunafungiwa.
Sio fujo, ushangiliaji unajua na fujo tofauti. Shangilia, washa nini, washa moshi, washa nini, lakini usimuumize mwenzio.
Ni sawa. Sawa. Kwa hiyo umeona wale wa Algeria wale walifanya yale kwa sahihi.
Shangilia.
Kwenye finali.
Wameshangilia sawa.
Sawa. Sisi tulikuja hapa walikujaga vile vile. Na sisi tukafanyaga fujo. Sasa tena tumeshaona mafataki. Mbona tumeambiwa sisi tumeonekana sisi tumeleta fujo uwanjani.
Kabla hamjakwenda kucheza mechi za makundi kwa maana ya Group D ambazo zitaanza hivi punde, neno la mwisho kwa timu yako ni lipi?
Neno la mwisho tu, uongozi wala wachezaji kitu kimoja, wala na hamasa na waishikilie timu yao, kutokana na sisi wote mashabiki wa Yanga tunaitakia timu yetu ifanye vizuri katika mashindano haya.
Kivumbi na jasho, Simba mnyama yuko Group B kwenye CAF Champions League, Yanga mwananchi yuko Group D kwa maana B na D. Tushuhudie nini kitatokea kuendea huko kwenye hatua zinazofuata kwa maana robo finali, nusu finali mpaka finali. Endelea kushikilia kodi yako ya ushindi. Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, like, share na comment ili uwe wa kwanza kupata taarifa. Mimi ni Ismail Mshana, nyuma ya kamera yuko Neli Milo. Mpaka wasaa mwingine, asante.